Moja kati ya maswali mazito sana. Kuna mchezo unaendelea sasa hivi duniani, wakati kila mtu anawaza vita ya Iran, Marekani na Israel. Kuna vitu ambavyo watu wengi hawaviwazi ama hawavizungumzi kwa uzito ule ambao unapaswa kuwa. Kuna gemu inaendelea kati ya Marekani na China. Ukiachana na hivi vita vinavyoendelea, imetoka Venezuela, imekuja Iran. Kuna gemu hapa Marekani anaicheza. Ukiachana na mambo yote, kuna gemu inaendelea. Donald Trump, hata wale Republican, Democrats, maseneta karibia wote ama nchi nzima karibia haimuelewi anachokifanya. Nje ya vita, it's not about vita, it's not about amani. Kuna gemu ambayo inachezwa. Nisikilize vizuri. Dola inaelekea kuanguka ama dola imepoteza ushawishi kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya dola ya Marekani. Sasa nisikilize vizuri. Marekani kitu cha kwanza ilichokifanya, kama unakumbuka, China na dominate, anakuja juu, yuan inakuja juu. Kama mmefuatilia vizuri, Marekani alianza kuivamia Venezuela, alafu sasa hivi amefanya regime change, anakuja anataka kuivamia Iran, afanye regime change. Maana yake anakuwa amemiliki asilimia 31 ya mafuta ya dunia, sehemu ambapo China alikuwa akichukua mafuta kwa gharama nafuu, akiwa anawekeza kidogo, lakini akipata faida kubwa mno. Achana na Venezuela, achana na Iran. Iko hivi, mwezi wa pili hapa India amesaini mkataba wa kufanya biashara na Marekani. South Africa, Indonesia, kuna namna wamekutana pia na rais wa Marekani, Cyril Ramaphosa pia alikutana naye. Kuna mikataba ambayo pia wenyewe wamesaini. Hao wote unaowataja ni members wa BRICS. BRICS hawa jamaa walikuwa, China ndo kiranja akishirikiana na Mrusi, walikuwa wamekubaliana kwamba wafanye biashara zao zote kwa sarafu yao, either rubo ama yuan. Sikiliza vizuri hapo sasa. Sasa BRICS ni tishio kubwa kwa dola ya Marekani, na kwa kiasi kikubwa sana mataifa haya mengi yalikuwa na bypass dola na kufanya biashara kwa sarafu zao. Sasa Trump ameanza kuwachukua allies. Kuna kanuni moja ya kijasusi, wale watu ambao wameingia kwenye idara ya usalama wa taifa ama wamesomea somea kuhusu ujasusi, wanasema isolate the leader by flipping its allies. Yaani namna pekee ya kumtenga kiongozi, chukua wale washirika wake. Labda kwa mfano unataka kumdisturb rais, chukua washirika wake anaowaamini wachukue. Ndicho ambacho anakifanya sasa hivi Donald Trump. System haibadiliki, ina reset. Kwa hiyo ameanza kuwachukua wale washirika wote wa BRICS. Sasa amebaki Mrusi peke yake. Nisikilize vizuri. Marekani hiki anachokifanya, mwanzo nimesema system doesn't change, it resets. Ilishawahi kufanyika na Rais Richard Nixon. Rais Richard Nixon miaka ya 70 alifanya wazo moja la ukichaa sana, dunia nzima ilishangaa. Kuna taasisi zinaitwa Bretton Woods Institution. Nikisema Bretton Woods Institution namaanisha World Bank kwa maana benki ya dunia na IMF, International Monetary Fund. Akawaambia, sikilizeni, fanyeni miamala yote kupitia dola. Zamani dunia ilikuwa inafanya kupitia gold, dhahabu. Akasema fanyeni miamala yote kupitia dola. Wakaambia mzee Richard Nixon, tunafanyaje? Dola haina ushawishi, dola haina nguvu, dhahabu inabidi backup dola. Umeona bana? Jamani, nazungumza nilikuwa natokea zangu Arusha, niko njiani hapa. Umeona bana, kama unavyoona ili daraja la Wami sijui. Umeona bana? Sasa ilichokuja kutokea ni kwamba akaenda Richard Nixon kwa kumtumia waziri wa fedha wakati ule, Treasury Secretary wa Marekani, pamoja na waziri wa mambo ya nje Henry Kissinger, pamoja na ule Brian Wilson kama sikosei, waziri wa fedha, wakaenda miaka ya 70 wakaenda Saudi Arabia. Saudi Arabia Alikuwa ni mzalishaji namba moja wa mafuta duniani. Wakasaini naye mkataba, akamwambia Saudi Arabia, anza kufanya biashara ya mafuta kupitia dola. Sisi tutakupa ulinzi, sisi tutakupa vitu vingi, leverage nyingi utazipata kutoka kwa Marekani. Saudi Arabia akakubali kufanya biashara mafuta kupitia dola. Game changing ikaanzia pale Rais Richard Nixon kuimarisha dola. Kilichofuata akaenda kugundua, akaenda kwenye Soviet Union, Eastern Bloc. Wakati huo kulikuwa na dunia mbili, communist na capitalist. Marekani akaenda kwenye bloc, Eastern Bloc ambayo ni Soviet Union ama Eastern Bloc, ambao hawa jamani wa jamaa, Mrusi akiwa anaongoza Soviet Union kwa maana Eastern Bloc, Marekani akaenda kumchukua China kutoka katika block ile mwaka 1972, alimchomoa Mchina pale. Automatically communism kwa maana ya ukomunisti ukaanza kupoteza sifa, ukaanza kupoteza nguvu, dola ikaja kuwa na nguvu kubwa sana duniani. Narudia, isolate the leader by flipping its allies. Sasa script ya miaka 50 nyuma imekuja katika nyakati ambazo kama inataka kujirudia. Donald Trump yeye policy yake, sera yake ni tariff centered politics, akihakikisha kwamba dunia hii yote inaobei dola ya Marekani. Sasa anairudishaje dola ya Marekani? Alichokifanya Rais Richard Nixon miaka 50 nyuma kwa kumtoa China, Donald Trump ana mtihani wa kufanya. Aliyebaki ni mtu huyu mmoja, Mrusi Vladimir Putin. Akifanikiwa kumtoa Vladimir Putin na kufanya biashara zake kupitia dola, automatically ameiua BRICS, amemuua Mchina. Kumbuka anataka kumshusha, kuipunguza spidi ya China katika uchumi wa dunia. Ana uchumi mkubwa mpaka Marekani mwenyewe anamtegemea China. Sasa Vladimir Putin, kuna document ambayo inasemekana imeleak kutoka Kremlin, japo haina uhakika, inasema kuna uwezekano Mrusi akafanya biashara kupitia dola. Kwa nini? Ni kwa sababu Marekani yuko interested na fossil fuels, yuko interested na gas ya Mrusi. Wakikubaliana kufanya biashara, Mrusi anatolewa vikwazo, yeye ana access pia soko la Marekani. Kumbuka China na Mrusi wanafanya biashara, lakini exportation and importation inequalities ni tofauti kati ya China na Mrusi. Ushirika wa wachawi. Sasa endapo Vladimir Putin atakubali kufanya biashara kupitia dola, maana yake China anaenda kudondoka, kwa sababu allies wale wote alioandaa mpango wa zaidi ya miaka 10 nyuma, 2008 mpango ulianza, 2024 mpango ulikomaa, 2026 huenda ukafa kama Mrusi ataingia line ya Marekani. Na ni kwa sababu pia Marekani sasa hivi, cha kwanza umeona hii vita inaendelea, cha kwanza ameenda kumtolea vikwazo mafuta ya Mrusi, ameenda kwanza kumrushia pande la nyama kwamba umeona tunaweza tukafanya vitu kama hivi. Cha pili ni kama Trump hana sera ngumu, hajapigana na Mrusi kuhusiana na Ukraine, ni kama vile na yeye mwenyewe anamtazama kwa bana, bwana wewe endelea na mambo yako. Akili zinafanyika pale. Wakati dunia inaiwaza vita ya Iran na Marekani, kuna mchezo mwingine unaendelea nyuma.